Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd, ndugu Waislamu na nyote ambao mmehudhuria katika jambo hili la msiba mkubwa kwa ndugu yetu, kwa mwalimu wetu, shekhe wetu, wallahi kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na Abdallah Hasa, na hususan wengine ambao tumesoma naye, japokuwa alikuwa nyuma yetu zaidi ya miaka miwili, lakini ni kijana, ni shekhe ambaye alikuwa ni mujtahidi kabisa. Lakini niishie na maneno ya msemaji mmoja, anasema yamutu almar'u wal atharu tahya, mwanadamu anakufa lakini ile athari yake bado ipo. Yamutu almar'u wal atharu tahya, anakufa mwanadamu ile zile athari ambazo ameziacha zipo, ziko hai. Wayabqa dhikruhu tula zamani, ule utajo wake unabakia muda wote. Kwa maana zile athari ambazo ameziacha Abdallah bado zitakuwepo. Yeye kimaumbile au kimwili atakuwa hayupo, lakini kuna athari ambazo ameziacha sehemu zote alizopita, sio Dar es Salaam. Mimi nimetokea Dar es Salaam baada ya Abdallah nani Sheikh Mikidari kunipigia jioni, nikaona hili jambo ni zito. Hata mwaka jana wakati anapatwa na mtihani, na mimi ndo nilikuwa naye, nimekuja kwa ajili ya mashindano, amenipokea vizuri. Jioni yake usiku akaanza kuumwa, nikampeleka hospitali ya Kondoa, nilikuwa naye mimi mwaka jana katika mashindano. Sasa wallahi ni msiba mzito kabisa. Wayabqa dhikruhu tula zamani, ile athari yake bado itatajwa tu muda mrefu. Sasa msemaji huyu anasema fakun fi nnasi mithla ghaithi naf'an, na wewe mwanadamu kuwa kwa watu ni kama vile mvua yenye manufaa, au mithla almiski fauhan fil makani, au huwe ni kama vile perfume ambayo inanukia kwa sehemu mbalimbali. Haya ni maneno ya msemaji mmoja akiwa anatuwazi au anatupa kama alivyokuwa Sheikh Abdallah Hasa, kwa maana ameacha athari. Sasa mimi na wewe tumeacha athari gani? Hii ni jambo la kujiuliza kila mmoja. Abdallah amefanya mambo mengi yametajwa bila shaka na mashehe, na sisi wengine ambao tumeishi naye akiwa kijana mdogo mpaka anahama kwenye shule mbalimbali, tunafahamiana naye, kwa maana ameacha athari nyingi sana. Anta, wewe na mimi umeacha athari gani ambayo hata jamii itakuwa inakuelezea? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Hili ni jambo la msingi sana, tumuombee ndugu yetu, lakini na pia sisi kifo cha Sheikh Abdallah iwe ni fundisho, tumeacha athari gani katika jamii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.